Karibu sana kwa Shija Movie Podcast. Mimi naitwa Deogratias Shija, lakini niko na my brother from another mother anaitwa Jasper. Jasper, karibu sana kwenye podcast yangu.
Asante sana, nashukuru.
Yeah. Siku 365 mwaka mzima una siku 365. Tumebakisha kama siku 2 kumaliza mwaka. Una nini ambacho unaweza ukasema kumshukuru Mungu katika hizi siku chache zilizobakia?
Well, asante kwa nafasi. Kuna vitu mingi za kushukuru Mungu. Kutupa uhai, kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni kutufungua macho tuweze kuona what lies ahead in 2024.
Okay.
Nafikiri kuna vitu mingi. Uhai ni kitu ya muhimu kwa sababu wajua kwamba sio wengi walianza na sisi Januari wamekuwa kufikisha hapa.
Wow. Yeah. Okay.
So imegharimu mkono wa Bwana kutufikisha mahali hapa.
Yes. Okay.
Yeah.
Kuna kitu unaweza ukasema katika huu mwaka tangu ulianza Januari mpaka sasa hivi ukasema da, hichi Mungu amenifanyia katika maisha yangu. Unajua kuna kila siku anafanya, lakini kuna kile ambacho Mungu amefanya zaidi unasema hichi da, isingekuwa Mungu labda hichi nisingefanya. Ni kitu gani ambacho unaweza ukasema labda?
Da, hiyo ni nzito. Kila siku kwa mimi
Yeah.
naangalia specifically sio kwa sababu ya pesa, tukisema pesa, tukisema kazi. Let me just say every day kwa mimi it's a miracle. Kila siku napoamka asubuhi, kila siku napofika jioni, it is something to thank God.
Yeah.
Lakini kwa ordinary person tunachukua just for granted.
Okay.
But Mungu mwenyewe, I mean, according to venye tumeona maisha ikisogea moja mbili tatu, uhai kuamka asubuhi na una madawa, una meza, hiyo kwangu ni muujiza, because life can never be bought with any price.
Okay.
You cannot price life.
Okay.
Life generally 2023 ni muujiza kwangu. Kuna vingine vingi vya dunia. Well, yeah, I would say that.
Yeah. Tuko Canada.
Yeah.
Maisha ya Canada kama ambavyo yalivyo na maisha mengine nchi zingine, maisha watu wako busy sana. Jumapili unapataga nafasi ya kwenda kanisani?
Hey, hallelujah. Hapo sasa umeongea. Yeah, Canada lifestyle, tuseme life ya Western world is very very busy compared to life in Africa kule tumetoka.
Yeah. Yeah.
But there's one thing that you should know, that hakuna siku hiyo hela itawahi tosha. Ndivyo Mswahili kasema. Hakuna wakati hela itawahi tosha na hakuna wakati utafikia kila kitu nataka kwa life.
Yeah.
So kulingana na ratiba zangu na schedule zangu na focus na plan to an extent that kila Jumapili nimepata muda kwenda kumshukuru Mungu. Asante kwa system za Canada. Kanisa ni lisali moja na nusu, so huwezi sema ina,
Yeah. Kwamba unaenda kuchelewa.
And then 1.5 hours ukishamaliza waingia kazini baadaye baadaye, ama kama una kazi unaenda wapumzika, unaenda kutembelea marafiki.
Yeah. Okay.
Unaishi kulingana na system vile zimeandaliwa za nchi hiyo.
Okay.
So we can say hamna time, hamna time. Kama una time ya kukula, uko na time ya God.
Yeah, okay. Okay. Tunakwenda tunamaliza mwaka actually, tunamaliza mwaka, lakini labda kuna kitu katika huu mwaka ambao tunaenda kumaliza, labda ukasema da, ili ni kela, kuna kitu kilikukwaza, kuna kitu labda kilitokea, lakini ukasema anyway, ngojea tu ni muombe Mungu labda hichi kitu kisije kikarudia tena. Ni nini ambacho kilitokea ndani ya mwaka huu ambacho kwako wewe unaona kwamba kilikuwa ni kina shida kwako?
Hapa Canada ama
Hapa Canada, yes.
kukosa mvua, kitu ya kwanza. Tumezaliwa sehemu nzuri sana, na kwa Waafrika wale wako nyumbani wanatakiwa wajue ya kwamba Afrika ni dhahabu.
Okay.
Africa is so precious.
Okay.
Africa is one of the best cities in the best countries and best continents kwa dunia kwa sababu ya hali ya hewa.
Okay.
Hali ya hewa yanikera kila kunapokucha. Hali ya hewa, ndugu yangu, first ina affect psychological, number two ina affect mood, number three ina affect venye social life.
Okay.
Because kwa mfano tukiangalia pale Tanzania, pale kwetu Kenya, unaweza tembea kama siku ya Krismasi, unaweza tembelea, unakuta everything is outdoor.
Oh, yeah.
But in America, in North American continent, utakuta ya kwamba mnakulia nyumbani, uko peke yako, unaenda kwa rafiki mko wawili.
Peke yako.
As compared to nyumbani, kule watu unakuta ni group na mmeweka tents.
Yeah.
Mmeweka tents huko, mmeweka vitu mob.
Yeah.
Alafu waona nini? Mna celebrate outdoor. Outdoor means sherehe za nje, kwa sababu hali ya hewa inaruhusu.
Yes. So, sawa sawa. Yaani turudi waga mara nyingi watumishi wa Mungu, na inawezekana nao kwa wameshasikia wanasemaga miaka 2000 baada ya kifo cha Yesu Kristo. Tunakwenda 2024.
Yeah.
Hivi 2000 ya kifo cha Yesu Kristo waga iongezeke? Kwa sababu mimi nimeanza kuisikia since I was young, miaka 2000 baada ya Yesu Kristo kufariki. Unaona? Sasa hii kila siku naisikia hivi. Wewe hii unaizungumziaje? Hii 2000 ya kifo cha Yesu Kristo. Tunakwenda 24, haiwezi kuwa labda 2001 baada ya kifo au 2007. Hii imekaaje kibiblia au imekaaje hii?
Nafikiri according to Biblia iliandikwa 2000 years ago, 2000 ya
Yeah, okay.
years ago. Swahili inanichenga.
Kwa hiyo
So, sorry.
Okay.
Kuna kitu moja nafikiri hii iliandikwa na so because ilikuwa imeandikwa when the Biblia iliandikwa 2000 and imekuwa like a repetitive chorus in the Christian fraternity.
Yeah.
Repetitive chorus means ni kama wimbo unarudia unarudia ule ule.
Unarudia ule ule. Lakini
So mpaka si kumaanisha kuna miaka inahesabiwa tena, because even there is no surety ya hiyo miaka 2000, inaweza kawa zaidi ya ama less. So nobody exactly can tell much, but tuseme ya tunaachia ya Mungu iwe ya Mungu.
Okay. Okay. Kwa hiyo naweza nikawa right au wrong nikisema kwamba miaka 2100 baada ya Yesu Kristo kufariki, kwa sababu kama ilifanyika kwenye Biblia kwamba ikasema okay, ndio kama unavyosema kwamba inajirudia miaka 2000 baada ya kifo cha Yesu Kristo. Kwa hiyo hata mimi naweza nikaamua kuandika kajikitabu changu nikaandika tu kwamba miaka 2300 baada ya kifo cha Yesu Kristo, na mimi nikawa narudia vile vile, watu wakaenda kusoma.
Sidhani unaweza andika na ingie kwa system.
Okay.
Najua wale waliandika Biblia ni watu na tuseme missionaries, those who came from Scotland, tuseme like community yetu tuliletewa Ukristo na Scottish.
Okay. Okay.
Wakakuja wakapanda like churches, schools, wakatufundisha kuoga, kusoma, because let's say zamani wazee wetu na mababu, our great great parents, walikuwa watu wanaenda Mount Kenya kuomba na kutoa sacrifices kama vile sasa.
Oh, okay.
So when the white man came to Africa, alikuja na mbinu, alikuja kutufundisha instead of doing sacrifices that blah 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 blah, tuwe tunaanza kazi ilipunguzwa. Na tukisoma Biblia in the book of Matthew, tunaona ya kwamba the crucifixion and the sacrifice and the resurrection power, nguvu ya ufufuo wa Yesu imefanya mambo ikawa rahisi.
Yeah, okay.
Hatuendi kutoa sadaka, hatuendi kuchinja in the mountains to ask God for forgiveness. It's just a simple. That means the blood of Jesus ambayo ilimwagwa msalabani, it just brought everything into simplicity.
Okay.
Yes.
Nikushukuru sana Jasper kwa muda wako. Nafikiri tutakuwa na muda mwingine tena next time. Labda kwa kumalizia, unawaambiaje mashabiki ambao wanatuangalia, mashabiki wetu kwenye kipindi chetu cha podcast yetu ya Shija Movies TV?
Shija Movie TV, nataka kuambia ya kwamba tunapoingia mwaka wa 2024, kitu ya kwanza lazima uwe na focus ya ni nini unataka kwa maisha. Number 2, unatakiwa ujue ya U lay down your strategies, just lay down your mipango yako, ujue hii mwaka nataka nifikie wapi. Number three, kaa na the right people, ushauri from the right people. You don't just go and pop into anything. Ukikuta watu wanaongea, wanafanya utani utani, uko pale, ukienda kwa this type of people, watu aina mbalimbali, jijue wewe ni nani, jijue ni nini unataka kwa maisha. Number three, jijue ni wapi pa kutazama. Sio kipindi chochote kinakuja unatakiwa utazame. Praise the Lord. So nataka kumwachia hapo na niseme ya kwamba muwe na msimamo na uwe mtu ambaye anaangalia inayokuja na ya mbele inayokuja. Kama uwe na darubini, kama let's say darubini ya maisha yako. Usikae mtu ana destiny. Yatima. Yeah.
Basi nikushukuru sana. Basi mpaka hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Gospel Sunday. Nilikuwa na rafiki yangu Jasper. Mpaka Jumapili ijayo tutakuwa naye tena hapa tukiendelea kuchambua juu ya habari ya neno la Mungu. Asante sana na kwa elimu.
God bless you. Bye bye.